Leo binti yangu nikasema nishike usukani wa vyombo, maana leo sitaki kumuuzi Mzuanda. Mzuanda kapika. Kwa kweli leo rosi umelitoa mwanangu leo.
Yaani mama, tangu nipike saa ile mpaka sasa hivi bado tu unaongea.
Chakula kilikuwa kitamu. Chakula. Kilikuwa kitamu, nikasema sitaki kumuuzi mtoto mzuri. Ngoja nichukue usukani wangu mwenyewe wa kukosha vyombo nikoshe. Kwa hiyo huyo mpumbavu mwenzio, mpuuzi mwenzio, mjinga mwenzio ndo anakupigia sasa hivi. Hivi nikwambie nini wewe unaweza kunielewa? Huyo kijana sio type yako mwanangu. Sio mtu mwenye hadhi yako. Nini unataka mwanangu? Hebu jaribu hata kunielewa mama yako basi.
Mama, humu ndani yani kila kitu ninachofanya ni Sam. Sam. Kwa nini lakini? Mama, mara ngapi nikwambie Sam sio mtu wangu, ni rafiki yangu.
Mimi umri huu uliokuwa nao mpaka sasa sijawahi kuona mwanangu mtoto wa kike na mtoto wa kiume wakawa marafiki, wakiwa huyu na huyu, wala hawana udugu wala ujamaa. Hebu mwanangu jaribu kunisikiliza hata mara moja. Jaribu kunielewa Sakina, utakuja kujuta mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa. Nipo ndani.
Shauri yako. Maana watoto siku hizi wakiambiwa neno mara moja hawalielewi. Mzee Majaliwa,
Naam.
kijana wako yuko wapi?
Mama Sakina. Yaani saizi hapo hapo kijana wangu kweli. Ana mambo yake mengi ya kufanya.
Yaani ulivyoniambia nije nikajiuliza. Kwa hiyo ananiita kwake sasa hivi, kijana wake atakuwa yuko wapi?
Sasa wewe mimi nikuite na kijana wangu yupo kweli, najitaka mimi. Yule kijana alivyo leo unamjua kabisa tabia yake.
Sasa unajua hawa vijana hawa wanataka kuharibu uhusiano wetu, na hata sijui tunafanyaje.
Hilo niachie mimi. Haiwezekani watuharibie mahusiano yetu. Haiwezekani kabisa. Mimi nitajua cha kufanya.
Yule binti yangu ni mjeuri, ni mjeuri, yani ni mjeuri kabisa, sijapata kuona kwa kweli.
Mimi kuahidi huo ujeuri wake mimi nitaunyoosha. Ila tukubaliane jambo moja tu, kwamba tuwajulishe mapema wafahamu kama washaanza mahusiano yao waachane nayo, tubaki sisi.
Hapana, hapana Mzee Majaliwa, tunahitaji muda kidogo.
Haya. Lakini mimi nilikuwa niko tayari katika jambo hili. Na ndoa yetu mimi nitaka iwe ya haraka sana.
Haya basi, ngoja mimi niende, maana nyumbani uliponiita nimeondoka tu ghafla ghafla.
Jamani. Yaani unanifurahishaga sana. Ukiamka tu asubuhi ushajipula ni kama umeniona Majaliwa, mashaallah.
Bwana nini unaanza ukorofi wako?
Hamna, nakupenda sana ujue, ndio sababu hiyo.
Na mimi pia nakupenda.
Basi baadaye nitakutafuta.
Haya Mzee Majaliwa, una taabu wewe.
Jamani.
Sam, sijui nikwambia mambo gani uenda ukanielewa.
Sihitaji wimbo wowote, nimeshakueleza kwamba nampenda Sakina. Kwani unielewi?
Sawa, huwezi kukaa na mimi bila kumtaja huyo mtu.
Afu ukizingatia ni rafiki yako, hivi akijua unanipenda au unanitaka, unadhani atachukuliaje?
Vyovyote atakavyo na mimi sijali. Nipo tayari kupambana vita naye kwa ajili yako.
Naona ilishakuwa tatizo. Mimi naenda.
Sam. Sam. Sam, sinaongea na wewe. Ah.
Vijusi juisi humu ndani maji, naweza nikamfukuza hapa. Nijibu mbovu mbovu mimi. Mimi nitamuua huyu.
Liz, rafiki yangu, kuna kitu kinanichanganya sana, kinanitatiza hata sijui nifanyaje.
Jambo gani tena shoga yangu? Au Sam kakuacha?
Hapana. Wewe unajua mimi na Sam tunavyopendana. Nampenda Sam, lakini shida ni baba yake. Yaani babake hataki hata kuniona. Sijui hata nifanyaje.
Ila shoga yangu kwa kweli Sam ni malaya. Hivi unajua hadi mimi maisha nitaka nikamkatalia.
Sam. Sam wangu mimi.
Sam huyo.
Yaani hapa tunamzungumzia Sam, kakutaka wewe. Asante kwa taarifa.
Sajifanya mjanja, akimwaga ugali mimi namwaga mboga.
Hello. Habari. Ah, tuko poa tu mwenzangu. Mimi naona ya mambo yetu kila tunavyoyapanga kama vile hayaendi. Sasa mzee Majaliwa, mimi nilikuwa nasema hivi, nilikuwa naomba ya mambo yetu ya ndoa haya tuyasitishe haraka sana.
Mama, sitaki kuamini kama unatembea na babake Sam, na ndio maana ulikuwa unanikataza mimi kuwa na Sam eh?
Mwanangu, hujanielewa vizuri.
Maana nimekusikia kwa masikio yangu unaongea na babake Sam na mna mpango wa kufunga ndoa.
Mwanangu, usiseme hivyo.
Mama, aibu gani unataka kuileta?
Mwanangu, unajua
Ah, mimi sijapenda bwana.
wewe Sakina mwenzangu, ukishanuka Sakina katusikia mambo yote tulikuwa tunaongea. Basi ngoja nitakupigia baadaye kidogo. Wewe Sakina, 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 wewe ngoja wewe mtoto jamani, wewe.
Liz, ni mara ngapi nikwambia nakupenda? Au nahisi nakutania? Unajua mimi niko serious kabisa na ile swala.
Si nishakwambia sikutaki. Tena sitaki uendelee kunifuatilia, sawa?
Liz, mimi siwezi kuacha kufuatilia. Unaposema hivyo na unaonyesha moyo wangu. Hiyo kwamba nakupenda sana.
Tena siku nyingine ukiwa una kitu cha maana cha kuniambia usione unanisimamisha. Niache!
Rafiki.
Liz mdogo wangu, unaweza ukaniambia sababu haswa inakufanya usimpende Brown?
Simtaki tu.
Haumtaki tu? Yaani hiyo ndo sababu yako kubwa. Basi utakuwa na matatizo. Yaani humtaki tu mtu bila sababu yoyote. Kijana watu ni mstaarabu, eh? Mpole, hana shida yoyote. Unanijibu humtaki tu bila sababu yoyote.
Kama mstaarabu kuwa naye.
Unasema nini?
Kama mstaarabu kuwa naye.
Hivi una adabu wewe? Wewe una adabu kiasi hicho wewe? Unaona mimi ni size yako, ni rafiki yako, umekaa naye hapo, una haki ya kunijibu chochote unachojisikia, si ndio?
Niongeze.
Nitakuongeza kwa usinijibu hivyo. Wewe ni mpuuzi kiasi hicho eh?
Hivi unajua unatumia nguvu kiasi gani kumpata Sam?
Na bado utaumia sana tu kwa ajili ya kumng'ang'ania mtu ambaye hana muda na wewe. Dada, hakuwazi, hakupendi wala hakuhitaji. Waswahili wanakuambia hivi, mpende akupendaye, asikupenda achana naye.
Na wazungu wanakuambia mpende akupendaye, asikupenda mng'ang'anie.
Sawa sawa.
Brown, nimekuita hapa. Mama.
Oh.
Naona umepumzika.
Mwanangu.
Unajua nimekaa nimefikiria, nimeona sipaswi kukosea tena. Isitoshe wewe ndio mzazi pekee niliyebakiwa naye. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa yaliyotokea na nimeamua tu kuachana na Sam.
Sakina. Ah, Sakina mwanangu. Unasema kweli? Unajua mimi sasa nimekusamehe kitambo mwanangu. Muda mrefu kwani nimekusamehe.
Kweli?
Lakini nyinyi watoto tatizo lenu moja tu. Mnakosa baraka za wazazi kwa ujeuri.
Ni kweli mama, ndio maana nimeona tu bora lifanikiwe.
Asante mwanangu. Unajua ni nini mwanangu? Toka baba yako alivyoamua kukukataa, kiukweli mimi nikawachukia wanaume wote hapa duniani. Lakini nimekaa nikachunguza, nikamwona mzee Majaliwa ni mwanaume wa pekee. Ndipo nikataka nioe.
Basi mama, nakutakia kila la heri. Hata sina cha kuongea.
Asante mwanangu, nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia.
Mwanangu mzuri jamani. Mtoto wangu naye sasa nina baba yako mwanangu. Nyumba mwanangu.